Then baada ya kuosha miguu Yesu Kristo akafuta kwenye nywele zake, then baadaye akapaka mafuta miguu ya Yesu Kristo. Then baadaye Yesu anamwambia Petro, nimeingia kwako kwa muda fulani, lakini nimekuwa na wewe, hukuweza kunipaka mafuta kichwa changu. Lakini kama analaumu fulani Petro, manake Petro hukuona value iliyo nayo. Petro hukuona thamani niliyo nayo. Petro, umekuwa nami kwa muda mrefu, umeona jinsi ambavyo Mungu ananitumia au unavyotembea na Bwana, lakini mbona hukuappreciate hata siku moja kuchukua muda wako kuanza kuona mimi ni mtu wa thamani kwako? Can you imagine mwanamke huyu amekimbia alikotoka, amekuja hapa, ameanza kulia na kuchuliza machozi yake miguu yake na kuanza kufuta kwa nywele zake. Yaani aliona nywele zake hazina thamani. Aliona thamani niliyo nayo kwake ni kubwa kuliko nywele zake. Yaani baada ya kufuta ile miguu, bali maandiko yanasema akampaka mafuta. Baada ya kumpaka mafuta, Yesu anadeclare umesamehewa dhambi zako zote.
Amina.
Tuko sawa eh? Sasa leo sisi habari sisi kwa habari ya msamaha. Tazungumza kwa habari ya umiliki na utawala. Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Yesu Kristo tunajua kabisa 100% alikuwa ni Mungu, 100% alikuwa mwanadamu. That's why alikuwa ana feel njaa, ana feel maumivu, ana feel kila kitu. Ukimshika anashikika. Kuna siku aliuliza akamwambia, ni kati ya kazi zote ambazo nimezifanya mbele yenu, ni ipi kati ya hizo ambazo kwayo mwanihukumu nayo? Mpaka mwanijia na marungu, mwanijia na mapanga, azifu mimi ni jambazi. Mbona nimekuwa nanyi kwenye mahekalu? Mbona mkunidisturb? Wewe unanivizia sokoni. Unagundua kumbe Yesu wakati ngapi? Sokoni. Mbona unanivizia sokoni marungu? Leo nimekuwa mtu wa namna hiyo. Nipeni kati ya moja ya kazi ambazo nimezitenda kwenu, ambazo kwa hizo mnaweza mkadiriki kunihukumu. Walikosa moja ya kazi. Wakasema, yani kwenye kazi hatuna swali lolote. Kwenye kazi unazofanya hakika watu wanaenjoy kwa matendo ambayo unatenda. Lakini sisi makuhani tunapata shida kwa kutokana na hali ya kujimamafai, kule kujilinganisha, kujifananisha na kusema haya maneno yametimia masikioni mwenu, akifu wewe ni Mungu kamili. Yaani hicho ndio kitu ambacho sisi kinatupatia shida. Hatuna shida ni nyingine, ni ile hali ya kujimamafai, ni ile hali ya kujifananisha na Mungu, ni ile hali ya kujiona ni Mungu. Unasema msikie Baba, anisikie mimi, amsikie Baba, amsikie mimi, amsikie Mungu. Kwa hiyo ninyi hamna mashaka, mkitaka msikie Mungu mje kwangu. Ila kuwaje kuwaje? Yaani hatuna reason nyingine ya kukua, ni moja tu, hii hali ya kujiona we ni Mungu, hii hali ya kusema aliyekuona wewe kamuona Baba. Hii ndio tatizo. Tutoke sio tupige uso ya leo. Hii ilikuwa ni mume zako inatoka nini? Ndio chombeza. Nataka nini ile anasema baada anasema huu ni muktasari wa habari. Hiyo. Mume zako huu ni muktasari wa habari. Bwana asifiwe sana. Mwambie tena huu ni muktasari wa habari. Sasa habari inakuja. Twende kwa habari ya mafuta. Hebu twende kwa haraka. Japo yeye hakupakwa mafuta kichwani, hakupakwa mafuta miguuni, lakini nataka tumwangalie Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na 11 pia. Mstari wa sura ya 11 pia. Kwa spidi kidogo mtu wa Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na kuendelea. Basi umeshafika?
Nitasoma.
Twende.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Rudi kidogo, basi mstari wa 4. Tupate maana kidogo.
nao watakusalimu.
Bado hebu anza mstari wa kwanza kabisa.
Ndipo Samueli akatoa.
Kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake,
Akatoa chupa yake cha mafuta akamimina kichwani pa Sauli. Twende.
akambusu akasema,
Akambusu. Hii ni desturi ya zamani, na sio kwa nini? Atalia kila aliyokuwa anapakwa mafuta, yani mwisho baada ya mafuta alikuwa anabusiwa. Sio kuna nini kati ya mabusu na hiyo mafuta?
Tutachunguza. Tutachunguza
Ili upate nini?
majibu.
Ili uyatumie mtumishi kupika mafuta unabusu. Tutoke huko twende. Twende, twende, twende.
Akambusu akasema,
Muongeze sauti basi, sauti basi mic. Twende. Akambusu akasema, ndio.
Je, Bwana hakukutia mafuta?
Je, Bwana hakukutia mafuta? Aliyemwanointi Sauli ni Samueli. Lakini anamwambia aliyekutia mafuta ni Bwana, not me Samueli.
Amen.
Nataka uangalie ninapotaka na kukuombea siku ya leo.
Amen.
I wish baada ya ibada ukitoka mahali hapa, historia yako ibadilike. Hamna amina hapa ndani. Nasema historia yako ibadilike. Unagusa nini tena? Historia yako ibadilike.
Amen.
Mungu akupe neema ufike pale ambapo unastahili kufika.
Amen.
Uende kule ambapo Bwana anataka ufike.
Amen.
Baada ya kuanointiwa Sauli, Mungu alimpa direction. I wish baada ya ibada hii Mungu akutokee, Yesu akutokee, Kristo akutokee, ili ageuze maisha yako na akupe maelekezo, ujue ni wapi unapaswa kwenda ili ukutane na baraka ambazo yeye kakusudia.
Amen.
Kuna baraka ambazo Mungu amekusudia. Kwa hiyo asipokupa maelekezo utasota.
Amen.
Twende, maliza.
Uwe mkuu juu ya watu wake wa Israeli,
Bwana amekutia mafuta leo uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Alafu na utamiliki watu wa Bwana.
nawe utamiliki watu wa Bwana
Twende.
na kuwaokoa mikono
Na kuokoa katika mikono ya adui zao.
ya adui zao.
Twende.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta.
Kisha itakuwa ishara ya kuwa Bwana amekutia nini? Mafuta.
Uwe mkuu juu ya urithi wake.
Uwe mkuu juu ya nini? Juu ya nini?
Urithi wake.
Juu ya urithi wake. Twende.
Mstari wa pili. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao
Ndio. Katika mpaka wa Benjamin. Twende. Selsa. Twende.
watakwambia, punda hao ulikwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda,
Na watakwambia punda wako ulienda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufika baada ya nini? Ya punda. Anawaza kuhusu habari zenu.
anafikiri habari zenu akisema.
Stop mwanangu, subiri hapo. You see, baada ya kuanointiwa anaambiwa nenda, utakutana na wanaume watakupa habari ya punda ulizokuwa unazitafuta. Tupo watu wa Mungu eh? Wakishakupatia habari za punda, kuna maelekezo Mungu atakuwa nayo mahali hapo.
Amen.
Nataka nikuombeni siku ya leo.
Oh yes.
Kama Waswahili wanasema anayetembea si sana mkabure. I wish baada ya kuanointi miguu yako utakapotoka mahali hapa, kama nimekosea leo kuhubiri hapo kwenye ibada siku ya leo.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Utakapotoka kwenye ibada hii, Mungu akusaidie huko unakoelekea, ukutanishwe na watu sahihi wa maisha yako.
Oh yes.
Mungu anapotaka kukusaidia huwa ashukagi yeye, anataka atume neno, neno litembee na wewe, liwavute watu waje kwako, liwavute watu waje kwako, uvute watu waje kwako. Nilikwambia Jumapili iliyopita, ni maombi yangu tangu sasa, antena yako iwavutie yaliyo mema. Siongee na watu kutoka wapi. Antena yako ivutie yaliyo mema.
Power.
Mama zako kama umezoea kuyavutia mabaya, siongee naye.
Kama umezoea kuyavutia mabaya, kama umezoea kuyavutia mabaya,
Mwambie kama umezoea kuyavutia mabaya na inakaa kwako, this time around never.
kama umezoea kuyavutia mabaya na nakaa kwako, this time never. Amen.
Piga mahesabu. Ishu ya kwanza, baada ya kupakwa mafuta anakutana wanaume wanampa habari njema.
Oh yes.
Nataka baada ya ibada ya siku ya leo, baada ya kupakwa mafuta, baada ya kupakwa mafuta miguuni mwako, utakapotoka mahali hapa, utakapoelekea, Mungu akusaidie ukutane na watu ambao watakwambia brasa, kuna shida gani? Hebu tuambie, unataka kwenda wapi? Kufanya biashara gani? Kufanya kazi gani? Watakudirect kwa neema ya Mungu. Na
Kwa ajili ya mwanangu?
Nifanye nini kwa umefika wapi tena mtumishi wa Bwana?
Pale.
Mstari ngapi unaendelea?
Mstari wa pili.
Twende.
Akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu Sauli?
Mstari wa tatu.
Alafu
Kisha utakwenda mbele kutoka hapo.
kisha utakwenda mbele kutoka hapo. Wameshamwambia kwamba yaani tayari baada ya kutoka kupakwa mafuta tu anakwenda kukutana na watu wangapi? Watatu. Wanaambia punda ishapatikana pamoja. Kwa hofu na mashaka ondoa. This time babako anawaza kuhusu wewe, usalama wako ukoje? Tuko sawa eh?
Amen.
Ilikuwa nini kwaje? Walikwenda jioni wakalala kule kwa Samueli. Samueli akamtia mafuta. Hivi mnanyua watu wanaelewa vizuri watu Mungu?
Amen.
Akamtia mafuta. Kwa hiyo ameshinda huko na punda akapatikana. Tuko sawa watu wa Mungu eh?
Amen.
Nataka nikwambie, sio umeelewa vizuri watu wa Mungu.
Oh yes.
I wish Mungu akupe connection siku moja uende mahali bila kujua nini kitatokea, lakini Mungu afanye vice versa.
Oh yes. Amen.
Matarajio ya wanadamu fedha na kupate, Mungu atafanya kinyume chake.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuwazia mema.
Mema. Amen.
Alisema kwenye Isaya, iwapo watu wangu waliwahitaji, nitaamuru Kushi na Sheba kwa ajili yao, na Misri kwa ukombozi wao. Kwa tafsiri nyingine, yeyote atakayejiinua kuwapinga, Mungu atampinga.
Oh yes. Oh.
Sijui kama niko na watu kwenye ibada au mmesafiri.
Amen.
Maliza mwanangu, twende.
Na kufika kwa Mwaloni wa Tabori.
Na kufika kwa Maloni wa Tabori, baada ya hapo anapokushakutana na hawa, wakishapata taarifa, hofu na mashaka ondoa, punda tena endelea mbele.
Na Amen.
Ingawa watu maneno ile.
Amen.
Unaweza kuendelea mbele.
Endelea mbele.
Unajua mimi natamani kwenda Dubai, natamani kwenda Dar es Salaam, lakini kila mlango siuoni. Mama mweza kuendelea mbele. Mwambie endelea mbele.
Mbele. Endelea mbele.
Mwambie sikia.
Sikia.
Watu wasisikilize.
Watu wasisikilize.
Endelea mbele.
Endelea mbele za kanisa.
Anakwenda unayo. Mwambie sikiliza kwa makini.
Sikiliza kwa makini.
Wakati unaendelea mbele, unawapiga yowe.
Watu endelea mbele. Unawapiga yowe.
Huyo huyo huyo. Usigeuke nyuma, utapata hofu. Endelea mbele.
Power.
Hivi kakuelewa kweli?
Amen.
Halo?
Amen.
Niliambiwa hoteli moja haitaki wanawake wasio na makalio. Dada mmoja akaja, baba naomba nikwambie kazi hoteli moja. Nasikia kama leo nataka makalio, sina makalio. Nikamwambia ukweli unaona kaza na nini? Halo?
Amen.
Nataka nikuombee leo.
Amen.
Njoo mpaka Tanzania.
Amen.
Nataka nikuombee leo.
I receive.
Baada ya ibada hii, kila kilicho delay, washangae watu watakaotokea, wafanye prophetic speed.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Power.
Kila baraka ije kwa wakati, neema ije kwa wakati, kile kilichopeleka kitajalizwa.
Amen. Amen. Oh yes.
Twende, twende.
Na hapo watu watatu
Na hapo hao watu watatu tena utakutana wote na watu watatu.
watakutana nawe.
Wanakuwa ngapi hao? Hivi nyinyi mnasoma Biblia au mmeenda nyumbani? Wanakuwa watu wangapi hao? Kibo cha ndesa. Wala wa kwanza walikuwa wangapi? Wa kwanza walikuwa wawili. La ilaha illallah. Anasema ya Rasulullah. Umesoma Biblia mjasoma?
Nimesoma.
Inasemaje hapo Pastor nani? Pastor James?
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Kwa wanakuwa watano. Hata mikate mitano twende.
Na
Twende.
hapo watu watatu watakutana nawe
Utakutana watu watatu tena twende.
wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli.
Wanaokwenda kumwendea Mungu. Wanakwenda kusali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaokwenda kufanyaje? Kumwendea, maana yake ni kwenda kusali. Wanakwenda mbele za Bwana. Watafanyaje? Washakutana nao.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu
Mmoja amechukua sadaka, twende.
na mwingine anachukua mikate mitatu na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Na mwingine na mikate mitano. Na mwingine ana kibaba cha divai.
Mstari wa 4.
Twende.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili
Nao watakusalimia, watakupa mikate miwili.
miwili, nayo utaipokea mikononi mwao.
Alafu nao ufanyaje? Nao utapokea mikononi mwao. Twende.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu,
Baada ya hayo utafika Gibea Mungu na wewe tena.
hapo palipo na ng'ombe ya Wafilisti.
Hapo palipo na ngome wa Wafilisti.
Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii
Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana kundi la manabii. Sasa hapa wawili, watatu na kundi.
wakishuka kutoka mahali pa juu.
Umeweza kundi.
Kundi.
Umeweza kufika level na kundi.
Elimu na kundi.
Hivi unaelewa kitu?
Amen.
Au unakuchanganya mafaili? Umeweza kuelewa kitu? Kutoka kwenye watu wawili, watu watatu, unakuwa ngapi hao? Watano. Then unatoka level ya kuwa na watu watano, unakutana na makundi.
Amen.
Mama zako unakuwa untouchable.
Unakuwa untouchable.
Unafikiri ukishakuwa na kundi la watu wawili, nani anaweza kumsogelea Mama Samia sasa? Bado ni vizuri sana. Naanza kumsogelea makamu wa rais. Kwa nini? Kuna kundi limemzunguka na wote wanawaza juu usalama wake. Mungu akusaidie.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kwa kuna kundi la watu wanawaza usalama wako wewe.
Amen.
Nasema kuwa na kundi la watu ambalo linawaza usalama wako, linawaza mafanikio yako.
Amen.
Yaani kuna kundi linawaza namna gani utaoa, namna gani utaolewa, namna gani uwe na gari, namna gani uwe na nyumba, namna gani, yaani wasilale.
Amen.
Hao nao wanakwenda mbele za Bwana. Twende.
Utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu,
Sitakuwa vibaya natumiza. Twende Watashuka mahali pa nini? Kwa juu, twende.
wenye kinanda na tari,
Wenye kinanda. Sasa hawa umeshapokea mikate mingapi? Mitano, sio miwili. Sio mikate mitano. Ama apokee mikate kutoka kwa mtu, si ndio?
ndio,
Maana yake ameona na mikate mingapi? Mitano. Anakutana nani? Na kundi la nani? La manabii. Nao wana kinanda.
na tari
Na nini? Inaitwa matari, si tari, hata twende tari.
na kinubi na filimbi mbele yao.
Na kinubi. Na filimbi. Hapa kwetu vitu vingine vyote hamna, tuna kinanda. Inaitwa nini sasa kibiblia?
Kuna drum, kuna mangoma,
Ndio mangoma yani. Kwa hiyo kuna kinanda na mangoma, si ndio?
ndio,
Hatuna filimbi, hatuna zeze. Si ndio?
zeze ni gitaa
Ah, kita tunalo.
na keyboard
Wewe utachanganya, twende. Twende.
na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Na filimbi. Nao watakuwa wakitabiri.
Mstari wa 6.
Kasubia kadoshi.
I receive.
Watakuwa wakitabiri katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watakuwa wakifanyaje?
Wakitabiri huku vyombo vikipiga.
Wakitabiri. Ah.
Amen.
Endelea hivyo sababu hapo na naye. Unasikia hapo unafuna upige vyombo vizuri.
Amen.
Ongea spidi kidogo kidogo. Kuna mbeleza. Sio kubwa. Hivyo. Tuko sasa twende. Alafu anafanyaje?
Wanatabiri.
Pastor James ana delay. Twende pastor.
Mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.
Na roho ya Bwana utakapokutana hawa wanaotabiri, yani watakuambukiza roho.
Amen.
Uko sawa eh?
Amen.
Na roho ya Bwana sasa itatibuka ndani yako ile mafuta. Utashangaa umeadapt ile hali, utashangaa umevuta ile roho kutoka kwa manabii ikaja juu yako.
Amen. Amen.
Ndio maombi ninayokuombea siku ya leo.
Amen. Amen.
Mungu akupe kuyavuta aliyo mema. Inatosha kuvuta mabaya.
Amen.
Niliuliza Jumapili hapo, wangapi mmechoka kuvutia mabaya?
Kanisa zima.
Wangapi mmechoka? Wengine hawanielewi. Wangapi mmechoka kuyavutia mabaya?
Kanisa zima.
Unajua mabaya ni yapi? Pastor Yesu anasema kanisa zima. Wewe unajua wengine hawana hata hiyo unajua. Ni hivi, kuvutia baya ni vipi? Unashangaa yani kila jambo baya haraka liko mikononi mwako. Haraka limekufikia. Haraka limekufikia. Maugomvi ya familia haraka limekufikia. Yaani magonjwa haraka kufikia. Yaani kukaukiwa fedha haraka. Yaani kila kitu kizuri kwako hakina uwezo wa kusurvive. Lakini mabaya yana kitanda, yana godoro, yana mito. Na nini makochi? Na makochi yanalo. Na furanya nini? Yanaweka makazi. Ndio maana shangaa ukishika jambo jema, limepotea. Limeenda wapi? Lilikuwa jamani, jana nilikuwa na lakini leo. Mume zako mabaya mema hayataki kukaa mikononi mwako. Unayavutia mabaya tu. Ukisoma kwenye Ayubu anasema hivi, anaambia ukufanya agano na vitu vya thamani. Kwa hiyo haviwezi kaa mikononi mwako. Kwa hiyo Aisha. Aisha. Hatwende. Akafanyaje?
Nao utatabiri pamoja nao.
Na utatabiri pamoja.
Nao.
Nikikuombea hapo ukana kutana matajiri ufanyaje? Kumbe niko na watu wako chini kipi? Mnawaza wapi? Hebu muulize unawaza wapi? Mwambie unawaza wapi? Muulize unawaza wapi? Muulize tena unawaza wapi? Mwambie nataka mtumishi akuombee. Ukitoka hapa kama alikutana manabii akatabiri, wewe ukutana matajiri unafanyaje? Kweli hawa watu bado wazito. Asante. Eti moja jumlisha moja, moja mara sita, moja mara moja, moja jumlisha moja, moja mara tano, moja jumlisha kumbe iendagi hivi, kumbe ndio kujumlisha yende ili upate moja jumlisha moja mara tano ni tano, si ndio? Moja jumlisha tano hatuwezi kuanza namna ikakaa moja ama kumbe iendi, tuachane naye. Umeza komara.
Mara.
Wewe ukutana matajiri, ghafla una adapt ile hali.
Amen. Amen.
Wanashangaa, wanakuambia boss, vipi? Hivi dili lako limetiki? Anambia lipi hilo? Acha wewe lipi? Anambia bado hajakaa fresh. Nataka ni support. Bado hajanielewa. Ghafla unajua alipoanza kutabiri, unafikiri walijua ni mfalme ajaye? Wakajua nabii mwenzao.
Amen.
Tupo watu Mungu, unapoapia somewhere, manake ile hali inakubalisha mavazi automatically, hautajulikana mavazi vaje.
Amen. Oh yes. Amen.
Sura imegeuka, onekane bilionea fulani.
Oh yes.
Wanasema bro, hivi ile lako limekaje la Dubai? Naambia oh, bado hajakaa. Shida nini bro? Niambie. Bado amesinzia Tanzania.
Amen.
Bado amesinzia Tanzania.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Na utageuzwa kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Sema ee Bwana, nigeuze kwa damu ya Yesu Kristo.
Eh Bwana, kwa damu ya kwa jina la Yesu.
Nigeuze kwa jina la Yesu Kristo. Nigeuze kwa utukufu wako. Niwe mtu mwingine.
Mtu mwingine imekuwa.
Ghafla watu waliomzoea Sauli, mahesabu.
Amen.
Taarifa zimaje?
Zikabadilika. Amen.
Unaonaje unaamka asubuhi? Unaamka asubuhi, gazeti la
Imekuwa.
subiri kwanza, ndio gazeti nini? Si mwanaharakati, kuna Msema Kweli,
Nipashe.
kuna Nipashe,
Udaku.
kuna Daily News, kuna nini nyingine?
Udaku.
Unaamka unakuta picha yako imapia kila mahali. Wanapiga simu, nimekuona, nimekuona ni wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akugeuze huyo mtu mwingine ambaye wasiokutazama miaka iliyopita wakuone tofauti na sasa.
Amen.
Basi anasema Mungu unaotageuzwa kuwa mtu mwingine.
Imekuwa kweli.
Ukisha kuwa mtu mwingine utavuta vitu vingine.
Oh yes. I receive.
Ukiwa mtu yule yule utavutia yale yale makorombezo, makorokocho.
Out. Out.
Wanga mnafahamu Mabibo? Soma Mabibo Dar es Salaam. A good. Oh, nimegundua kanisa watu wanajua Mabibo Dar es Salaam. So kwa Dar es Salaam Mabibo inakuwa kama njano fulani. Zikiiva zinakuwa kwa korosho, ndio zinasababisha korosho itokee. Kwa korosho ili iwe na afya lazima bibo liwe kubwa. Bibo likiwa dogo, korosho linakuwa dogo lenyewe. Kweli lenyewe kutoka pale.
Amen.
Tuache hii ni inaweza kuwa ngumu. Tuendelee mstari tena.
Nimemiss kula mabibo.
Haya, tutaenda Dodoma, ni nini? Mtwara, twende.
Mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi
Basi ishara zitakapotokea, umeshakutana watu wawili, umeshakutana na watu watatu, umeshakutana na kundi, ishara zitakapotokea, umeshageuzwa kwa mtu, umeshatabiri, umegeuzwa kwa mtu mwingine. Utakapoona ishara zote hizi, twende, nini kinatokea?
zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Hata amina yako imechoka. Yaani wengine hawataka tena amesema mimi. Utakapona Zote. Ishara ya kwanza ametoa mafuta. Ishara ya pili kakutana na watu wawili. Ishara ya tatu kakutana na watu watatu. Ishara ya nne kakutana na watu wangapi? Na kundi.
Amen.
Ishara ya tano, na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri na ugeuza mtu mwingine.
Amen.
Ishara, ukishaona yote haya yametimia, anaambiwa aombe tena, anaambiwa atafute tena, anaambiwa jambo.
Hapana. Hapana. Afanye kama unavyo vema.
Watu bwana wasioelewi. Anaambiwa afanye baada ya kuona ishara zote hizi. Mungu nisaidie. Mwambie mwenzako hivi, muulize umechoka? Atakapoona ishara zote hizi zimetokea, fanya unavyo.
Vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ni vipi kuwa vyema wewe unafikiri?
Kuwa tajiri.
Namba moja, ni jambo gani kuwa jema kwako?
Kuwa na mke.
Funga mlango lile fimbo. Jambo gani kuwa jema kwako?
Kuwa na mke.
Umesema kuwa mwanamke. Hao watu wametoka pia naye. Hizi speaker za shida gani ndugu yangu? Kwanza ongea Twitter peke yake.
Sujudu.
Eh? Lazima ni Twitter speaker ziongee. Kashatoka. Mungu nisaidie. Nisaidie hizo speaker ziongee. Ni Twitter na sasa maana sasa sauti. Sio zinaongea.